Katika mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025 na leo ambapo ni Septemba 8, tuko katika jimbo la Chamwino ambapo mtiania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Deogratias Ndejembi leo anafanya uzinduzi wa kampeni yake ili kuweza kunadi sera zake kwa wananchi wa jimbo la Chamwino kuelekea uchaguzi mkuu. Wananchi wapo tayari kwa ajili ya kumsikiliza ni nini anawaahidi endapo atapewa nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Chamwino kwa mara nyingine. Mimi naitwa Juliet Yusuf na hii ni Ngasa TV. Endelea kufuatilia Ngasa TV Instagram tunatumia @NgasaMedia, lakini YouTube ni Ngasa TV.
Nina msukumo mkubwa kwa sababu Deo ni kijana ambaye tunamwamini, ni kijana mleta maendeleo, ni kijana ambaye tunamwamini sana katika maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi naye, ndio maana UWT tunasema Oktoba tunatiki, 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 tukimaanisha rais, mbunge na diwani. Kwa maana hiyo sisi hatuna wasiwasi na Deo Ndejembi. Tunaamini 100% ni mleta maendeleo kwa jimbo la Chamwino. Tunaamini sana katika utatu wake, yeye maendeleo tunayapokea bila wasiwasi wa aina yoyote.
Okay, kuna wale ambao bado labda wanasuasua mguu nje mguu ndani kuhusiana na kutiki kwa Deo Ndejembi na Chama cha Mapinduzi. Wewe unawaambiaje? Wito wako kwao ni
Yaani nawaambia kabla hawajachelewa, hakuna sehemu sahihi kama Chama cha Mapinduzi. Hivi vyama vingine havina ofisi jamani. Sisi Chama cha Mapinduzi tunajiamini, ndio leta maendeleo, ndio tunatembea na ilani na sera ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa anayejijua kabisa kwamba ni Mtanzania, asiyumbishwe, asidanganyike. Chama cha Mapinduzi ndio kila kitu. Waende wakatiki, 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 wakatiki. Hii ni 20, hii ni bila kuleta shida ya mia yoyote. Tukubaliane kwamba Ndejembi ndio chaguo la Watanzania na ndio chaguo la Chamwino.
kazi na utu.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Mama mitano tena, Ndejembi tunampitisha kwa kishindo. Madiwani wote Chama cha Mapinduzi tunatiki.
Nashukuru shukrani za dhati kumpokea ndugu yetu Ndejembi kuwa mbunge awamu hii ya
Tumeona daraja linatengenezwa hapa Chamwino na limeanza kutengenezwa kipindi yeye akiwa ni mbunge wa hapa Chamwino, na sasa hivi bado linaendelea na ujenzi. Wewe unazungumziaje hiyo hali?
Yaani hilo daraja kwa kweli ni ukombozi kwa watu wote kwa ujumla. Hilo daraja lilikuwa linaleta shida kweli kweli. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana. Hii mitano tena.
Mzuka kama wote. Okay, hebu tuambie kitu gani kimekusukuma uweze kushangilia sana Ndejembi kiasi hicho?
Kwa mambo yao mazuri waliyoyafanya,
Ndejembi kafanya nini kwa hapa ambacho kinazidi kusukuma umsapoti?
daraja. Moja mpaka tunapata mzuka. Yaani katuletea vituo vya afya, elimu, na mambo mengi.
Okay.
Umeme, madaraja, kila kitu.
Hapo kwenye daraja tuambie, kwani daraja lilikuwa lina shida gani pale?
Daraja la Nzali lilikuwa changamoto kubwa sana, limeshaua watu wengi sana, magari, watu wanatembea kwa miguu, mabaiskeli, mapikipiki. Lilikuwa limeleta changamoto nyingi sana. Kwa kweli tunamshukuru sana mbunge wetu Deogratias Ndejembi, mitano tena, ikiwezekana mpaka afe.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Naona mzuka kama wote.
Mambo ya vibe hayo.
Hilo vibe linatokana na nini?
Leo Ndejembi, Mama Samia tunampenda sana. Kwa maendeleo. Tena sio kwenye kazi bila kwa tajiri ya soda.